Askofu mstaafu wa KKKT Dayosisi ya Iringa Profesa Owdenburg Mdegella amesema kila mtu mwenye zaidi ya miaka 60 na bado yuko hai anatakiwa kutambua kuwa Mungu bado anakusudi naye. Watanzania wakiwemo wawekezaji wametakiwa kuchangamkia fursa na kutembelea maonyesho yanayoandaliwa na wadau katika kukuza sekta ya kilimo, madini na ufugaji ili kupata elimu. Askofu msaidizi wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam Hashamu Henry Mchamungu amewataka Wakristo wote kuendelea kuishi maisha ya sala kila wakati ili kukabiliana na maovu. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Leo ameendelea leo na ziara yake huko nchini Uturuki kwa kutembelea msikiti wa Blue mjini Istanbul. Na habari za sasa, mtazamaji wa Upendo TV habari, nakaribisha kutazama habari. Jina langu ni Jilen Sikawichi, nitakuletea hapa habari za kitaifa na habari kutokea mataifa mbalimbali. Na hapo baadaye basi tutakujia hapa utabiri wa hali hewa kutoka Mamlaka ya Hali Hewa Tanzania TMA. Na tuanzie kule Iringa. Askofu mstaafu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Iringa Profesa Owdenburg Mdegella amesema kila mtu mwenye zaidi ya miaka 60 na bado yuko hai anatakiwa kutambua kuwa Mungu bado anakusudi naye.
Wito huo ameutoa Profesa Mdegella katika mahafali ya 5 ya Chuo Kikuu cha Harvest Mission International Texas iliyofanyika katika Chuo Kikuu cha Iringa nchini Tanzania. Akiendelea kuzungumza amesema kila mtu mwenye zaidi ya miaka 60 na bado yuko hai anatakiwa kutambua kuwa Mungu bado anakusudi naye. Hivyo wahitimu na watunukiwa wanapaswa kutambua wajibu wao mbele za Mungu.
Kila mtu aliye zaidi ya miaka 60 na bado anaishi ajue kwamba assignment yake haijaisha, bado Mungu anakutuma kwa kitu fulani. Kwa hiyo bidii mliyoweka kusoma ni ili mkamilishe assignment ya Mungu. Sisi tuliosimama hapa mbele na hawa waliokusanyika, tuko hapa sisi tutawapa shahada ya heshima na shahada ya juu, lakini assignment mnayo na Mungu. Na sasa si kama mnamaliza, mnaanza.
Kwa upande wake, askofu wa Dayosisi ya Konde, Askofu Dr. Geoffrey Mwakihaba, ambaye pia ametunukiwa udaktari wa heshima, amesema kuwa theolojia katika vitendo ndio njia pekee ya kukomboa maisha ya Wakristo, huku Balozi Mediatrida Mwalongo akisisitiza kuwa wasomi wanapaswa kuwa wapatanishi ndani ya jamii.
Teolojia katika hali ya kutenda. Na uliimba wimbo hapa sisi, na ndio hasa kauli mbiu yetu sisi, tunataka tuyafanye kwa kutenda zaidi kuliko kusema zaidi. Kwa hiyo mme inspire zaidi mliposema habari ya kwenda kutengeneza mifumo, ni moja ya jambo ambalo sisi tulishaanza hata kabla tujasikia hapa. Kwa hiyo tunashukuru, tunatembea na wimbo huo katika dayosisi yetu, na tunataka kumhubiri Yesu Kristo katika ujumla wake, kiakili, kiroho na kimwili. Tunamhubiri kwa namna hiyo siku zote.
Upatanishi, na wala usiwe mchochezi. Unapatanisha pale palipo na bonde, ziba, fanya, yani ndio mambo nayotakiwa. Sisi kwa vile yani hapo utakavyoenda sasa, sio kwamba tunaposema kujifunza, utawafundisha watoto wadogo, vijana na hata watu wazima. Utawafundisha sehemu gani? Sehemu yoyote ile. Sehemu yoyote ile unapata elimu ya watu wazima. Kwa mfano mimi hapa nafundisha hapa, si ni chuoni hapa. Tumekaa hapa, naweza nikafundisha kanisani, msibani, kwenye sherehe, message atapata tu. Tumekutana sokoni, chini ya mti, tunacheza draft, utapata elimu. Kwa hiyo hiyo elimu ni endelevu. Lakini pia kuna vituo vya kujifunzia viko kwenye center huko. Nimesikia hapa kuna mwalimu, kuna nani, kuna kule shuleni kuna vituo vinaitwa Community Learning Center. Wanajifunza huko kujifunza, hawajui kusoma na kuandika, wafundishe wajue kusoma Biblia. Akishajua neno la Mungu, akishajua kusoma, Anajua mambo, uwezo wake unapanuka, amani inakuwepo, atajifunza, atafanya mambo ya kiimani na kujisomea na kujiendeleza.
Na watunukiwa waliopata nafasi ya kuzungumza na Upendo Media, Lucas Daudi Pinda na Lucy Moses, wamekiri kuwa ili kufikia mafanikio ni lazima mtu akubali kujifunza na kujitoa kwa ajili ya wengine.
Jamii inaamini ili uwe tajiri ni lazima uibe, ule rushwa, uwe mjanja mjanja. Huo ni upumbavu na ndio hekima ya kishetani.
Amen.
Sisi tunafundisha hekima ya kimungu ya kutajirika. Sasa kazi tulizozifanya, kwa nini walinichagua? Kwanza, nilivyokuwa Mafinga niligundua dunia ilifanya Mafinga kuwa chuo kikuu cha mahouse girl. Yaani mtu akimaliza darasa la saba kipindi kile miaka ya 90 unatafuta house girl wapi? Mafinga. Nikaanzisha mradi unaitwa Help Child Project ambao tulishirikiana sana na uongozi wa serikali, wengine mpaka tuliwafunga wanaoiba watoto waache kusoma. Tukaanzisha kuomba ufadhili kwa Italy, tukaanza kujenga shule, wale watoto unaowanyang'anya watu waweze kusoma. Kwa hiyo Mafinga tuliacha alama.
Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nasimama mbele yenu, kwanza nikimshukuru sana Mungu kwa matendo yake makuu. Ni heshima kubwa kusimama mbele yenu kwa siku hii ya kihistoria ya kutunukiwa shahada hii ya udaktari wa heshima katika uongozi na utawala. Siku ya leo imejawa na mchanganyiko wa hisia kwangu, furaha na tafakuri ya kina juu ya safari ndefu ya maisha yangu katika kutumikia watu, na matumaini makubwa kuhusu safari inayoendelea mbele yangu pia. Safari yangu katika uongozi na utumishi kwa jamii ilianza kwa kiu ya kuona jamii ikiwa bora, nia iliyokuwa ndani mwangu ya kushiriki katika kuleta mabadiliko chanya, katika kutumikia taifa langu.
Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, mimi ni Erasto Kikwara, Upendo TV, amani kwa wote.
Na kutoka kule Iringa basi tuvuke maji mpaka kule visiwani Zanzibar. Katibu mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Rogath Mollel amesema kuwa KKKT linaendelea kuweka kwa nguvu kushirikiana na dini mbalimbali pamoja na serikali katika kuhakikisha kuwa ndoa za utotoni zinatokomezwa katika jamii ya Watanzania. Katibu Mkuu Mollel amesema hayo wakati wa kufunga semina ya siku mbili iliyofanyika Unguja, Zanzibar, ambapo viongozi wa dini mbalimbali, taasisi na serikali wamekutana kujadili na kuweka mipango mbalimbali dhidi ya kutokomeza ndoa za utotoni.
Tunaamini jambo hili linaletwa sana sana kwa kukosa uelewa na elimu na utamaduni uliozoeleka. Utamaduni uliozoeleka sasa ikichagizwa zaidi na sheria ile ambayo inawaruhusu, sheria ya ndoa ambayo inawaruhusu. Kwa hiyo kuwaeleza nini hasa nini umuhimu wa mtoto wa kike na faida za mtoto wa kike kwenda shule kusoma vizuri, lakini na faida ya mtoto kuolewa akiwa sasa ana umri ambao unastahili kuolewa, kwa afya yake, kwa elimu yake, kwa maisha yake, lakini hata kwa faida ya kwao wenyewe kama wazazi na familia na jamii nzima.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Anastasia Athanas amesema kuwa serikali inafanya kazi kwa karibu na KKKT na kuhakikisha kuwa vitendo vya udhalilishaji na ukatili kwa watoto wa kike katika jamii vinatokomezwa.
Lakini sisi na wenzetu wa KKKT hawa, mradi huu UPR, tunafanya kazi kwa pamoja kwa Tanzania nzima kuondoa vitendo vyote vya udhalilishaji ikiwemo hii ndoa za utotoni, kwa sababu hii ndoa za utotoni inamfanya mtoto wa kike sasa kumrudisha nyuma, lakini vile vile inasababisha vifo kwa baadhi ya watoto wengine. Na lengo la serikali si kumwona mwanamke yuko nyuma. Lengo ni ile gender equality ambapo tutafikia kwenye mwaka 2050.
Mratibu wa programu ya maisha endelevu na uwezeshaji Patricia Mwaikenda Amesema mwongozo ulioandaliwa utaleta mabadiliko chanya katika jamii kwa kuwa viongozi wa dini wana nafasi kubwa katika jamii na kwa njia ya imani.
Kwanza, mwongozo huu umeandaliwa na wanazuoni wetu, unakubalika, unakwenda kufundisha viongozi wetu ambao kwa wiki wana makundi ya watu wanaokuja kwa hiari yao. Kwa hiyo elimu itafika eneo kubwa sana, na viongozi wa dini wakishakuwa mstari wa mbele, hili jambo limeshaleta mabadiliko chanya kwenye nchi yetu. Viongozi wakiongea wanaongea na nafsi na mioyo, wananchi wanashika zaidi ya kwenye nafsi na moyo. Kwa hiyo mabadiliko yatakuwa makubwa sana.
Naam, tukitoka kule Zanzibar basi tukite kambi makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Watanzania wakiwemo wawekezaji wametakiwa kuchangamkia fursa na kutembelea maonyesho yanayoandaliwa na wadau katika kukuza sekta ya kilimo, madini na ufugaji, jambo ambalo litasaidia kupata elimu na zana kwa urahisi katika kutimiza ndoto zao.
Mkuu wa Wilaya ya Dodoma Alhaji Jabiri Shekimweli ametoa kauli hiyo jijini Dodoma mara baada ya kutembelea maonyesho ya wakandarasi, wahandisi na wachimbaji madini yaliyoandaliwa na taasisi ya Multi Builders Contractor Global inayojihusisha na utengenezaji wa mitambo ya uchimbaji madini, ukandarasi na elimu ya uhandisi kiteknolojia.
Njooni mjifunze, mkachangamkie hizi fursa, tukabadilishe maisha yetu sisi, maisha ya vizazi vyetu, lakini pia mustakabali wa wilaya yetu.
Changamoto ya mitaji, kuna changamoto ya vifaa vya kufanyia kazi. Kwa fursa kama hii ilikuwa ni adhimu wao kuweza kuitumia. Kwa hiyo ambayo iko hapa na nyinyi mmeniambia vizuri, si mitambo yote ambayo tumeiona hapa unalipia cash mara moja. Iko ambayo unafanya down payment ya asilimia 30 au 50, alafu unafanya kwa kidogo kidogo mpaka umalize.
Mhandisi Bernard Mweta na George Mandia ni wakurugenzi na waandaaji wa maonyesho hayo kutoka taasisi hiyo ya Multi Builders and Contractor Global Expo. Wanaeleza lengo na mikakati ikiwemo kuwasaidia wananchi kuinua sekta ya uwekezaji.
Makuu ni kuwatengeneza wahandisi wenye tija katika migodi na ujenzi. Sekta ya ujenzi sasa hivi tuseme mkoa wa Dodoma unajengeka kwa kasi kali sana. Tuna standard gauge railway na maeneo mengine mbalimbali yanayohitaji sekta ya ujenzi kuendeleza kielimu. Tuna
Na hiyo mipango itakuwa endelevu, iratibiwe na ofisi yako. Mwisho siku wawekezaji walioko hapa tupate nafasi pamoja na wao, tuwekeze Dodoma. Dodoma iko salama.
Mmoja ya wadau waliotembelea maonyesho hayo kujifunza ni mkuu wa mkoa wa Simiyu, Anamringi Macha, ambaye ametumia fursa hiyo kuwasihi wawekezaji kufika ndani ya mkoa wake kuwekeza kutokana na uwepo wa fursa mbalimbali.
Mkoa wa Simiyu ni mkoa wa kilimo. Kuna kilimo kikubwa cha mpunga, kuna kilimo cha pamba, tena tukijua kabisa kwamba mkoa wa Simiyu ndio unaolima pamba kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko mikoa mingine yote ya nchi hii. Na kwa hiyo tunafurahi kuona kwamba tukipata huduma hizi zitazidi kufanya shughuli za kilimo ziweze kwenda vizuri zaidi. Lakini vile vile mkoa wa Simiyu, licha ya pamba ambayo tuna viwanda vingi vya kuchakata pamba, tungetaka tuzidi kuongezea thamani hii pamba yetu kutoka kwenye kuchakatwa mpaka kutengeneza nyuzi na hata wakati mwingine kutengeneza nguo kabisa. Lakini mkoa wa Simiyu una kilimo cha mpunga, una kilimo cha dengu, una kilimo cha choroko na una kilimo cha mazao mengine mengi.
Maonyesho hayo ya wiki nzima yamewakutanisha wadau mbalimbali kutoka makampuni tofauti yanayojihusisha na zana za kisasa za kilimo, mifugo na madini.
Askofu msaidizi wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam Shamu Henry Mchamungu amewataka waumini wa kanisa hilo pamoja na Wakristo wote kuendelea kuishi maisha ya sala kila wakati kwa kuwa ndio njia pekee ya kuweza kukabiliana na maovu. Amesema hayo wakati akitoa homilia katika adhimisho la misa takatifu ya ufunguzi wa warsha ya waamini walei wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa mwaka 2025 iliyofanyika jimboni humo katika viwanja vya parokia Kristo Mfalme Tabata, ambapo amewasihi kuacha kuiga maisha ya kuku wa kienyeji, badala yake wakumbuke kumshukuru Mungu kwa kuwaamsha salama kwa sala na kuomba baraka.
Kiroho, kujibidisha. Kila mli anaalikwa kujibidisha kukua kiroho. Walei wameitwa kukua kiroho.
Si kazi kwamba tuseme kukua kiroho ni kazi ya masista, mapadri na sisi walei twende. Mmeitwa kukua kiroho kwa njia ya sala, pili kusoma maandiko matakatifu, tatu kupokea sakramenti, nne kuishi maisha ya fadhila na upendo. Mmeitwa katika hayo.
Warsha hiyo imehudhuriwa na mamia waumini wa kanisa hilo kutoka parokia zote za jimbo hilo, ambapo pia wamepata mafunzo mbalimbali yakiwemo ya kiroho, uongozi na kanisa na mengine mengi kutoka wakufunzi walioandaliwa. Na turudi tena kule Dodoma ambako serikali imebainisha kuwa inaendelea kutekeleza hatua mbalimbali za kuwezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kupitia mikopo, elimu, uwekezaji na kukuza vipaji ili waweze kushiriki ipasavyo kwenye ujenzi wa taifa. Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na naibu waziri wa fedha Mhandisi Mshamo Ali Munde, ambaye alimwakilisha waziri wa fedha Balozi Khamis Musa Omar katika mahafali ya 39 ya Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini duru ya kwanza kampasi kuu Dodoma, ambapo amesema mpaka sasa zaidi ya shilingi bilioni 130 zimetolewa kupitia mikopo ya asilimia 10 ya halmashauri.
Mheshimiwa Rais alipokuwa akizindua Bunge la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 14 Novemba mwaka huu 2025, alitoa angalizo kuhusiana na hiyo mikopo. Ninanukuu, fedha hizi ni mkopo na sio msaada. Na mimi naongezea, sio zawadi. Ni mbegu na sio mavuno, na ni mtaji na sio ruzuku. Hivyo marejesho na tija yake ni lazima ionekane. Mwisho wa kunukuu.
Makamu mwenyekiti wa Baraza la Uongozi wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, Dr. Samuel Werema, serikali inaendelea kutekeleza miradi ya mikakati, hivyo kuwezesha chuo kuendelea kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia, hususan katika miundombinu na vitendea kazi, kuongezeka kwa watumishi, kusomesha watumishi pamoja na kuimarisha ushirikiano wa kitaifa na kimataifa.
Vile vile, Baraza la Uongozi wa Chuo tunaahidi kuendelea kuhakikisha chuo kinafata kwa ukamilifu miongozo ya mabaraza ya ithibati yanayosimamia elimu ya juu, yani NACTVET na TCU, kinapanua mahusiano na wadau wake, kinajenga mazingira rafiki ya kujifunzia na kufundishia, na kinaendeleza matumizi ya mifumo ya kidijitali katika uendeshaji wake wa kila siku.
Naye mkuu wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini, Profesa Hozen Mayaya, amesema kuwa chuo kimefanikiwa kuandaa mitaala mipya 10 ambayo iliidhinishwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET na kufanya marejeo ya mitaala 15 ambayo imeanza kutumika katika mwaka wa masomo 2025-2026.
Jambo la kwanza ni kuandaa mitaala mipya 10 ambayo iliidhinishwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET na kufanya marejeo ya mitaala 15 ambayo muda wake ulikuwa umekwisha na hivyo kutakiwa kupitiwa upya. Mitaala hiyo mipya imeanza kutumika katika mwaka huu wa masomo ya mwaka 2025-26 na zoezi la uhuishaji wa mitaala hufanyika kila baada ya miaka 5. Lengo kubwa kwa uhuishaji huu ni uanzishwaji wa mitaala mipya ni kujibu mahitaji ya soko la ajira, wa stadi za msingi za ajiri pamoja na kuajiriwa kwenye soko la ajira la ndani na kimataifa.
Na tukiangaza tena hapa Dar es Salaam, wito umetolewa kwa vijana wa Kitanzania kuishi kwa kujitambua na kumcha Mungu kwa bidii sanjari na kujitoa kwa ajili ya wengine ili kusimamisha taifa imara na kanisa bora la sasa na la baadaye. Kauli hiyo imetolewa na mchungaji kiongozi ushirika wa Kitunda Relini Edson Mgeni, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dar es Salaam Mashariki na Pwani, wakati wa ibada ya kuwabariki wanafunzi 51 wa kipaimara, ambapo pia amewasihi wazazi na walezi kuishi maisha ya ushuhuda na kuilinda imani ya Kikristo na kanisa la Kilutheri.
Kuwa karibu nao, kuendelea kuwafundisha ili watoto hawa waje wawe washarika, watu wazima wenye maadili mema ambao wataendelea kutunza Imani yao ya Kikristo na msiwayumbishe. Jambo la pili, ninajua kabisa tuna mchanganyiko sana kwenye ndoa zetu. Mchanganyiko uko kwamba baba labda ni Mkatoliki, mama labda ni Muislamu, baba ni Sabato au ni dhehebu lingine. Inawezekana sasa wamemaliza mafundisho mkaenda kunyang'anyana, kila mtu anamtia kwake, ukaenda kumchukua sasa mtoto ukampeleka kwenye kanisa ambapo unasali wewe. Naomba wabaki kwenye imani yao ya Kiluteri.
Mwinjilisti wa ushirika huo Lazaro Masegese na katibu wa ushirika Dr. Winfrida Molel wamewakumbusha vijana hao waliobarikiwa waishi maisha ya ushuhuda wakimtegemea Mungu, huku baadhi ya wazazi na walezi wakiombwa kuendelea kusimamia kikamilifu kwa bado wanahitaji kusimamiwa.
Washike yale maneno yaliyozungumzwa na walimu, lakini pia mwakumbushe wazazi na walezi wote waliowafanyia katika nafasi yake. Mungu awabariki katika maisha yote.
Kuwakaribisha sasa, mmeshakuwa washarika rasmi, na kama kanisa tuna taratibu, tuna fomu za kujiandikisha. Tunategemea kuanzia kesho mtachukua fomu, na wazazi naomba sana sana muweze kuwachukulia watoto hawa waweze kupata namba zao.
Kwa hiyo mna wajibu wa kutenda kama watoto mliofunzwa kwa habari ya Mungu na kulitumikia kanisa.
Na amewaasa sana kwamba msiliache neno la Mungu, na mimi kadhalika ninawaasa hivyo kwamba msiliache neno la Mungu, msiache kwenda kanisani, maana dunia sasa ina mambo mengi.
Furaha yangu kubwa ni kwamba sasa nimekuwa mkubwa kiakili na kikanisa, nimeweza kuingia katika kanisa kubwa, na pia wito wangu kwa vijana wenzangu ni kwamba hata kama bado labda wao ni wakubwa zaidi bado hawajabarikiwa, ni kwamba kuna pia darasa la Nikodemu na pia wanaweza kuja kubarikiwa huko.
Nimepokea kipaimara na naahidi kutimiza mambo yote yaliyofundishwa katika kipindi cha kipaimara, na namshukuru Mungu kwa kuniwezesha, na si wanafunzi wenzangu, watoto wenzangu waliopo nyumbani wasibweteke nyumbani, ila waje kanisani ili kujifunza mafundisho kumuhusu Yesu Kristo.
Leo nimepokea kipaimara na ninafurahi sana kwa kuwa leo nimeweza kupokea kipaimara, naweza kujiunga na washirika wengine ikiwemo na wazazi wangu, na wasii wengine waweze kujiunga kipaimara ili na wenyewe waweze kujifunza.
Nitaendelea kusoma imani ya Kikristo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Tukirudi tena kule visiwani Zanzibar, wana kikundi cha uhifadhi mikoko shehia ya Kibondeni wameiomba serikali kuwachukulia hatua watu wanaofanya hujuma ya kukata mikoko katika eneo ambalo wanakijiji wamehifadhi kwa kipindi kirefu, jambo linalosababisha uharibifu mkubwa wa mazingira. Hayo wameyaeleza wakati wa ziara ya afisa misitu wilaya Magharibi Abdallah Ali Sharif yenye lengo la kukagua maeneo mbalimbali ya hifadhi ya mikoko shehia ya Kibondeni ambayo kwa kiasi kikubwa imeathiriwa na kukatwa bila kufuata taratibu na watu kufanya tano za mikaa, hali inayorudisha nyuma kimaendeleo.
Mvumilia mwana huwa kanaadhibiwa na subuhana. Sasa sie tunaadhibiwa na subuhana. Kule kuvumilia kwetu kuwa patu, jamani, msikate. Weye unamwambia huyu usikate, siku ya pili anachukua kundi, unakuja kutatu watatu wane, ukawakuta nakwambia baada leo, kesho sikati tena. Mavumiliaji haya, unaambiwa mbona siku zote watu wanakata hawajakamatwa? Lakini hawakati mkato huu unokatwa sasa, maana huu si mkato wa koko, huu uwaji wa koko au uvamizi wa koko.
Kwa serikali tunaomba sisi tupatiwe msaada wa kiserikali, kwa sababu sisi wenyewe naona tushakuwa tunadharauliwa, hatuogopi wala nini. Kwa hivyo tunaomba serikali itie mkono wake kuhusiana na swala hili. Malengo yetu ilikuwa ni kwamba kama hivyo tunahifadhi, kwa sababu tungeweza kufanya nini mambo ya hewa mkaa, tungepata malipo pengine, ingeweza kutusaidia. Lakini sasa kwa hivi tunavyokwenda itakuwa inashindikana, haiwezekani. Na matumizi madogo madogo vile vile wenyewe tunaweza kukata majengo kama mtu anazidiwa, ameharibikiwa, unamkata. Lakini sasa kwa hivi tunavyofanya inakuwa hakuna atakalowezekana. Sasa wito wangu mimi naomba serikali ituunge mkono kuhusiana na swala hili.
Kama kamati sasa hivi kwa hivi hali inokwenda umuhali tutauondosha, na ile habari ya mapande vile vile tutaondosha. Si imekatwa mapande, hili pande la watu wa wapi, hili la wapi, tutaondosha mara moja huu uharibifu.
Aidha, ameeleza kuwa idara ya misitu kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya itaandaa operesheni maalum katika maeneo ya hifadhi ya mikoko ili kuweza kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaofanya vitendo hivyo kwa uharibifu wa mazingira katika maeneo ya hifadhi.
Kwa upande wa mikoko hakuna ruhusa ambayo imetoka kwamba mtu akate mikoko alafu tena mengine afanye shughuli nyingine. Kiuhalisia eneo hili limeharibiwa sana, uharibifu ni mkubwa mno, kwa sababu tunaona kabisa wamejaribu kukata katika kila aina. Wamekata miti ikiwa bado ni michanga, mikoko ambayo ikiwa ni michanga aina zote, magondi, mikoko mekundu yote wamekata. Na wamekata wakiwa wamejua kabisa kwamba huu mkoko hauwezi kuota tena. Kwa hiyo takriban tumeangalia maeneo ambayo yameharibika yanaweza nikafika takriban hata ni hekta nzima inaweza ikafika, kwa sababu wamepita pita katika same patches, kila baadhi ya maeneo wamechoma choma, wamekatakata baadhi ya mikoko. Kwa hiyo kiuhalisia hali halisi jinsi ilivyo sivyo ambavyo ilivyokuwa awali. Awali eneo hili lilikuwa linapendeza, lina haiba nzuri na
Naam, hii ikiwa ni habari ya kitaifa, basi tuangazie kule nchini Malawi. Askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Malawi ELCM Dayosisi ya Karonga Ali Kamsuku amewakumbusha kina mama wajane katika ushirika wa Lukulu jimbo la Karonga kumkimbilia Mungu pekee ili Mungu awe mfariji wa maisha yao pamoja na kuwa faraja katika familia zao.
Wito huo umetolewa wakati wa ufunguzi wa semina ya kuwajengea uwezo wanawake wajane katika jimbo la Karonga, Dayosisi ya Karonga nchini Malawi, ambapo amesisitiza kuwa wajane wamtumikie Mungu kwa bidii badala ya kubaki wanalia na kujiona hawana msaada wowote katika jamii.
Mwanya uno ine nayimirira pano ngati mlongozi
Mimi nimesimama hapa kama kiongozi
kumlimbikisani kuti ise imwe monse wazimayi, imwe monse mwakusuzika masuzo yopambanapambana, mugomezani Chiuta nyengo zonse.
kuwapa nguvu nyie wakina mama na wote ambao mnapatwa na matatizo tofauti tofauti kwamba shikameni na Mungu.
Uchokolo ukuwawa ujane,
Ujane unauma.
uchokolo ukukumbikanga kuvwirana na ise walongozi wa mpingo kuwa namu pafupi nyengo zonse. Haleluya!
Ujane unatakiwa sisi viongozi tuwe pamoja na nyie. Haleluya.
Ni chifukwa chake mpingo wa Evangelical Lutheran Diocese ya Karonga
Ndio maana kanisa letu Evangelical Lutheran katika diocese hii ya Karonga
wangu yana chomeni kuwatema Mama Kayanda kuzakateweta milimo ku Diocese ya Karonga.
walifikiria sana mpaka wafikia kiwango cha kumuita Mama Kayanda na timu yake mpaka wafike hapa Karonga.
Mlimo huu ni mlimo wafumira pa diocese.
Kazi hii ni kazi ambayo imetoka kwenye diocese.
Aidha, mkurugenzi wa huduma ya Talita Kumi, Mhandisi Elina Nziku maarufu kwa jina la Mama Kayanda kutoka Tanzania, pamoja na mchungaji Felista Namkonda kutoka Dayosisi ya Konde wamewakumbusha wanawake hao umuhimu wa kuwaombea watoto wao na kuwajibika katika malezi yaliyo bora ili watoto wao waweze kukulia katika maisha ya wokovu.
Watoto wetu wamekosa mwelekeo
Vana vitu vatondeka panyake vazye kailo kakwendamo
kwa sababu wewe mama pamoja na mimi hatujawajibika, hatujawajibika.
chifukwa cha ima mama pamoza na ine ise tindakorepo kavoko cha tindakakorepo kavoko yayi.
Lakini haleluya, nyumba yako mama itakuwa nyumba ya sala.
Ameni. Nyumba ino mama yivenge nyumba ya mapemphero, imwe musamizgenge mwana
Utamfundisha mtoto. Malezi yote yazingatie mwongozo wa neno la Mungu.
para tikulera tikuyenera kuti tendenge umo Baibulo likuyoyera.
Usilete ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Mungatoranga vya kwinu yayi.
Mtoto kipindi cha huko nyuma alikuwa anakuwa ni mali ya jamii nzima, na sasa anakuwa ni mali ya familia husika.
Kare mwana wakavanga chinthu panyake chinthu chakuti cha charo chose, chida cha charo chose panyake muzi wose, kweni madazi aya mwana ngwa family imoza basi.
Tutaamini kwamba sasa kuna mabadiliko na tumekwenda kwenye nyakati ngumu.
Sono hapo sasa tambagomezi kuti sono kusintha kulipo eti.
Haleluya.
Amen.
Kwa upande wake, mratibu wa semina hiyo Mchungaji Michael Mlelwa amewaomba wanawake hao kumrudia Mungu pamoja na kutengeneza njia zao ili waone furaha na uzuri wa Yesu katika maisha yao.
Yesu anasema tengeneza njia zako, tengeneza maisha yako, tengeneza moyo wako, tengeneza moyo wako, tengeneza moyo wako.
Yesu akuti nosha nthowa zako, nosha moyo wako, nosha moyo wako, nosha moyo wako, nosha moyo wako.
Bwana anataka kuleta urejesho juu ya maisha yako.
Chiuta wakhumba kunosha kusinthe pa umoyo wako.
Wewe uliyemwacha Bwana, jioni ya leo Yesu anakuita urejee kwa Bwana, urejee kwa Mungu wako.
Iwe amuleka Chiuta ise Yesu akuchema usendelele usendele kwa Chiuta pamalo apa ulipo ni kwako yayi, ni kwako cha ung'anga ngwako yayi iwe, kwa mizimu kwako yayi ise mwahu.
Mahali uliko huko sio kwako, huko sio kwako, kwa waganga sio kwako, kwenye mizimu sio kwako. Oh, jioni ya leo mrudie Bwana.
Nikiripoti kutoka Dayosisi ya Karonga iliyopo nchini Malawi, Emmanuel Lulandala, Upendo TV.
Na tukimbilie tena kule nyanda za juu kusini mkoani Mbeya. Wazazi na walezi wamekumbushwa kuendelea na malezi kwa watoto hata mara baada ya kuhitimu mafunzo ya kidini, kwani watoto hao wanakuwa wamekuwa kiimani na sio kimwili, wakiaswa pia kuendelea kuwa mfano mzuri wa makuzi ya watoto hao. Na saa hiyo imetolewa na Mchungaji Anyigwise Ngulwa wakati ibada ya ubarikiwa kipaimara kwa watoto 98, ibada iliyoenda sambamba na ubatizo wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ushirika wa Uyole, akiwataka wazazi na walezi kuwaongoza vyema watoto wao kiimani.
Na kuenda nao watoto tuwakumbushe kusoma neno la Mungu. Wazazi walio wengi au nyumba zilizo nyingi zinakimbiaga kwenda kulala bila hata kusoma neno la Mungu. Usimnyime mtoto wako kusali. Bwana Yesu asifiwe. Wako wazazi wanataka kusali wao wenyewe, ingawa pia wako wazazi wanasema wasali watoto tu. Mtoto anajifunza kwako mzazi. Ukisali leo, mtoto kesho afanye nini? Naye asali.
Akizungumza mara baada ya ibada hiyo, mchungaji kiongozi wa shirika huo Noah Mwakadundwa amewashukuru walimu, wazazi na walezi waliofika katika ibada hiyo, huku akieleza kuwa watoto hao wamelelewa ili kuwa baraka kwa kanisa na taifa.
Kwa hiyo Mungu wa mbinguni tunamshukuru sana kwa ajili ya wazazi, kwa ajili ya walezi, kwa ajili ya wazee wa kanisa, kwa ajili ya wadhamini wao, kwa ajili ya washauri. Lakini pia tuwashukuru sana walimu wa shule za msingi na ngazi mbalimbali za elimu ambao pia waliwekeza maarifa, maana hao watu pasipo kuwekezwa maarifa ya kielimu, nadhani elimu ingechelewa sana kufika. Lakini kwa njia hiyo tunamshukuru sana Mungu na tunawaombea mbele za Mungu ili wakawe baraka kwa taifa, wakawe baraka kwa kanisa, wakawe baraka kwa jamii, hata kwa maisha yao wanayoyapitia.
Akizungumza kwa niaba ya wazazi, Gloria Mwaki ameshukuru uongozi wa kanisa kwa namna walivyowalea watoto na kuwafunza watoto, huku akiomba ushirikiano baina ya wazazi na kanisa ili watoto waendelee kukua vyema, huku watoto wakieleza namna walivyojifunza ili kulitumikia kanisa.
Sisi wazazi tutawalea watoto hao tutakapokuwa nyumbani, lakini wakiwa hapa usharikani kanisani ni jukumu lenu nyinyi walimu. Pia nipende kuwashukuru wazazi na washirika wote ambao mmekuja kuungana nasi siku hii ya leo kuwasindikiza watoto wetu ili wabarikiwe. Mungu awabariki.
Ni siku njema, siku iliyompendeza Mungu siku ya leo. Hata walimu wametufundisha ni mengi kwamba tuwajali wazee, yatima, tuende kuangalia yatima wasiojiweza, wagonjwa mahospitalini, na kuwa na kuombeana.
Ninayo furaha leo kushiriki meza ya Bwana, ndio utakuwa mwanzo wangu wa kuishi vyema.
Nina ndoto ya kutumikia kanisa kwa kuwa mwanauwaki.
Na basi tuzidi kuwalea watoto wetu katika maadili ya kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu, ili basi ije kuwa ni mtaji mkubwa kwa kanisa pamoja na taifa kwa ujumla. Basi tuelekee kule kusini mwa Tanzania, mkoani Mtwara. Katibu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT wilaya ya Mtwara Mikindani, Mchungaji David Stanley Udoba amewataka vijana kuwa waaminifu katika kipindi cha uchumba ili kujenga familia bora yenye hofu ya Mungu. Na mtunga na mwandishi wetu kutoka kule mkoani Mtwara.
Akifundisha katika ibada ya mkesha wa vijana Umoja wa Makanisa ya Kikristo Tanzania CCT wilaya Mtwara Mikindani iliyofanyika katika kanisa la Anglikana lililopo Mtwara mjini, Mchungaji David Stanley Udoba ambaye pia ni katibu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT wilaya Mtwara Mikindani amesema vijana wanatakiwa kujiepusha na tamaa ili kuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Kanuni za Kikristo katika urafiki. Kanuni ya kwanza, uaminifu, heshima na mawasiliano mema. Utasoma wakati mwingine kwenye kitabu cha Methali sura ya 13 aya 20. Imeandikwa, aendaye na wenye hekima atakuwa mwenye hekima. Kanuni ya pili, epuka tamaa na dhambi za mwili. Marafiki wengi ambao wameanza kuwa na urafiki wa kawaida ni msingi mkubwa wa kutengeneza mahusiano yenye faida baadaye. Usipoweka kanuni, usipoweka namna nzuri ya kutengeneza urafiki huu, unakuwa shubiri kwenye maisha yenu. Wako watu walioanza vizuri kwenye urafiki, baadaye watu hawa urafiki wao ukawa ni hatari na unanuka, wao wenyewe hawawezi hata kusalimiana. Wakiimba kwaya moja, no salamu, wanapishana tu. Kwa nini? Hawakufuata kanuni za urafiki.
Aidha, mwenyekiti wa mama CCT wilaya Mtwara Mikindani Rose Mlaki amefundisha vijana namna ya kuombea nchi bila kukata tamaa, akieleza kuwa Mungu husikia maombi ya kila mwanadamu, huku mwenyekiti wa vijana CCT wilaya Mtwara Mikindani Sara Timos Makaregesi akieleza mikakati na lengo la mkesha huo.
Haijalishi tunapita mahali pa namna gani, sina haja wala sina sababu za kuelezea. Kila mmoja anajua mahali tunapopita. Sisi ni vijana, haijalishi tuko wilaya ya manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoa wa Mtwara, lakini kwa imani tunaweza kusimama kwa ajili ya taifa la Tanzania na kwa ajili ya vijana wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Maombi hayana mpaka. Tutaposimama kwa imani kumwomba Mungu kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya vijana wenzetu, Bwana ataweka wavizi yao, Bwana atageuza uteka wa adui, Bwana atawafanya wale ambao wanamtesa mama Tanzania kugeukiana wenyewe kwa wenyewe. Tunatamani kuona amani ya Bwana ikitawala, amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu, maana Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Nao baadhi ya watoa mada mbalimbali akiwepo Aaron Hanterson Mungaya, Frederick Swai na vijana wengine walioshiriki ibada hiyo wamefundisha na kueleza namna walivyoguswa na mkesha huo licha ya kuwataka vijana kushiriki mikesha hiyo inayoandaliwa kwa ajili yao.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mkesha ambao tulikuwa nao. Malengo yetu ya sasa ni kila mwezi tutakuwa na mkesha, na baada ya hapo tutakuwa na tamasha kubwa sana la waimbaji litakalohusiana na vijana ili kuijenga mwili wa Kristo pamoja katika mkoa wetu. Kwa hiyo tuendelee kuiombea na kusimama katika misingi ya Mungu. Lengo ya hii mikesha ni kuwakuza vijana kiroho na kusimama kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu ili tuweze kufikia na kukua katika imani ya Kristo ili Tanzania iweze kuwa na vijana walio bora, wenye hekima na kumwogopa Mungu.
Umoja katika Roho Mtakatifu. Huu umoja unaozungumziwa hapa ni wote tunapomwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Hapa haijalishi mpiga kinanda first, second, haijalishi bass wala mpiga drum. Umoja katika Roho Mtakatifu. Haijalishi leader, haijalishi wale backup, sauti ya kwanza, ya pili na tatu. Umoja katika Roho ni pale ambapo wote tunakuwa na sauti moja. Simaanishi wote tunaimba sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, hapana. Tunapomwabudu Mungu wa kweli na wa pekee, kunakuwa hakuna mawaa.
Kipekee namshukuru Mungu sana kuwepo kwenye ibada hii ya CCT vijana ambayo ni mkesha ulioandaliwa kwa ajili ya kusifu na kuabudu. Kwa kweli namuona Mungu anatuhudumia kwa siku ya leo, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Napenda kualika mabinti na vijana wengine ambao mna shauku ya kuhudhuria mikesha na ibada mbalimbali, msiache kumtumikia Mungu. Karibuni sana tumtumikie Mungu.
Na kwa kweli tunamshukuru sana viongozi wetu wa idara ya CCT vijana kwa mara ya kwanza kuleta mkesha wa kwanza ambao umetusaidia, lakini pia tumejifunza mambo mengi kama vijana. Lakini moja, tumekutana na vitu ambavyo Wakati mwingine tulikuwa tunavisikia nje, lakini Mungu ni mwema, tumeweza kujifunza namna jinsi gani kijana Mkristo akiwa katika mahusiano ambayo yako ndani ya Kikristo na kuikulia imani yake bila kutoka nje ya uhusiano wa Mungu. Lakini pia imetusaidia sisi kama vijana wa ambao tuko chini ya CCT kuendelea kutembea na kutengeneza uchumi wetu vizuri. Tumeweza kujifunza kutoka kwa mchungaji wetu wa katibu wa idara ya CCT, Mchungaji Odoba, lakini pia asante kwa ajili ya Mama Chiwinga ambaye ametufundisha namna maombi yanaweza kutusaidia vijana. Tumeona kwenye mifano ya Biblia mingi imeweza kutusaidia, lakini sisi pia tunaamini vijana tutaweza kusaidika kupitia maombi, lakini pia kupitia kumtumikia Mungu kwa bidii.
Nikiripoti kutoka mkoani Mtwara, mimi ni Christian Ngao wa Upendo TV.
Na mtazamaji wa Upendo TV habari, tupate pumziko mafupi kisha nitarejea hapa kwa ajili ya habari za kimataifa. Tafadhali usiondoke.